Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo, kwa majina naitwa La Blonde.
Jambo, salama. Ya, kwa majina naitwa Christine.
Okay, mi niko secretaire mu fondation ya Umoja kwa Pamoja.
Asante. Pia nakuja hapa kuwakilisha kundi la Umoja kwa Pamoja nikiwa kama charge wa sensibilisation de jeunes katika kundi hilo.
Okay, asante. Aliyepata wazo ya kuunda hii fondation ya Umoja kwa Pamoja anaitwa mtumishi Chris Mangala. Fondation ya Umoja kwa Pamoja ilikuwa créée mu 2020 na ikaanza maaktivite yake mu 2022.
Kundi la Umoja kwa Pamoja limeanza aktivite zake mu 2022. Donc kwa sasa tunaweza kusema ya kwamba kundi la Umoja kwa Pamoja lina miaka 4 sasa ya kazi. Acha tuseme ya kwamba kundi la Umoja kwa Pamoja lina mambo mengi ambayo inafanya kazi, ikiwemo kuweka watu pamoja kama gisi jina linavyosema kuwa umoja kwa pamoja, ili kuangalia ni lipi la kufanya, ili tuangalie ni nini ambalo tutasaidia wengine ambao hawajui. Tunatumika katika domaine ya kucree ma centre ya formation ya coupe couture et aussi informatique. Tunasaidia pia mayatima, wajane na vile vile wasiojiweza, wamama ambao wamefiwa na waume zao, na kwa sababu ni wao ndio wanahangaika sana paraporo ya wababa. Wababa wanaweza kuona jinsi gani ya kujisaidia, lakini wamama wanateseka sana kwa ng'ambo hiyo. Ndio maana kundi la Umoja kwa Pamoja limekuja kwa ajili ya kusaidia hayo mambo, ili kila mtu ajione ke iko dependa ya yeye peke.
Association ya Umoja kwa Pamoja haishie tu hapa Uvira, iko pia na territoire ya Fizi nayo inapatikana na siege yetu hapa Uvira na kuchanga Fizi na Uvira, siege iko Kilibula pale quartier Shaba ndio tunapatikana. Tumekuwa na besoin tupate, afike tu Kilibula quartier Shaba atatupata hapa Uvira. Atoka kutoka Fizi nako anaweza katuulizia tu Kilibula avenue Shaba atatupata. Ingine tunaweza tukaongeza, tuliona ke hii miaka inapita hapa nyuma hivi mafuriko ilikuwa sana, mai ilisumbua batu sana surtout nani Mulongwe na Kalimabenge pia ilisumbua watu. Sasa tukaona ke ilifo tusaidie watu bamingi waliomokiwa na manyumba, bengine bitu bikaenda je sais pas vya mingi tu vya maana. Sasa fondation Umoja kwa Pamoja ikaona ke ikie kusaidia bale batu, meme si hata bapatia yote me inakuya kusaidia quelque chose ili tena bapate kujisikia ke bamesaidiwa na banajikumbuka tena na maisha inaendelea.
Mpango umebaki ule ule, inatokana tu na mazingira ambayo tunajikuta ndani. Mpango wa kugawia wanafunzi vyeti vya kurudi shule umefanyika mwaka huu pia. Imefanyika kwa wanafunzi 50, imefanyika hivyo. Ya, tunadhani wakati miaka iko naenda tutaendelea kusaidia wengine na haitabaki kwa hicho kiwango tu, tutaendelea na viwango na tutapanda viwango vingine. Kwa kujiunga na Fondation ya Pamoja kwa Umoja, ya kwanza naweza kusema kwamba jirasire kwanza kama na wewe uko na esprit ya kutumika mwekipe.
Neno la mwisho naweza nikasema ni ke tusaidiane, paske fondation iliundwa na mtumishi wa Mungu, aliona ni vema alete kitu hiki kwa sababu ya kusaidia batu kidogo, hatasaidia 100% paske haiko Mungu kameme, ni mwanadamu atasaidia kidogo. Tungisaidiana kuunga hii kundi kwa umoja kwa pamoja, ili iendelee mbele na mengine yatafuata nyuma.
Usikose kusubscribe channel yetu.